Ninakukaribisha kuweza kufata taarifa zetu za habari popote ulipo duniani. Hii ni Tukutane TV. Juma J Juma Masuku msomaji wako, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Umeweza kufanyika mjadala na mafundisho ndani ya chumba cha mikutano cha Mamati hapa mjini Baraka, ikiandaliwa na kamati ya vijana chini ya uongozi wa Metre Malembe Weko DEGAULE ukishirikiana na shirika la SAEG ni hapa mjini Baraka. Huku kichwa cha mjadala huo na mafundisho ilikuwa ni kufundisha vijana namna gani watakwenda kujipatia nafasi na kupata makazi ndani ya mashirika ya kihutu hapa mjini Baraka na tarafani Fizi kwa ujumla. Mawazo hayo yaliweza kupenya ndani ya kamati ya uongozi wa vijana hapa mjini Baraka, na ikaona ni vema zaidi sana kuweza kualika mashirika ya kihutu, kualika vijana wote wa mji wa Baraka ili waweze kujipatia nafasi ya kupata mafundisho hayo, kuwaonesha na kuwafundisha vijana namna gani watakwenda kuandaa dokumenti zao ili waweze kupata makazi ndani ya mashirika ya kihutu. Huku shirika za kihutu nyingi ambazo zipatikanao mjini Baraka zinakuwa zinasajili watu kutoka nje na wala sio wa hapa mjini Baraka. Hivi tatizo ni nini? Hapo mashirika ya kihutu yaliweza pia kukusanyika katika mkutano huo ambao ulikuwa ni mjadala na mafundisho, na wakaweza kuonyesha moja mbili tatu kinachosababisha vijana wa hapa mjini Baraka wasichukuliwe kwa idadi kubwa kwenye mashirika ya kihutu. Mafundisho hayo yakiwa yameletwa na kuweza kutolewa na kiongozi kutoka shirika hilo la SAEG ambaye amewekwa kama mwaliko wa siku na ambaye alikuwa ni mkufunzi aitwaye kwa jina la Papa Clement. Aliweza kuonyesha vijana ni namna gani wanatakiwa kuandaa vikaratasi vyao ili kuweza kupeleka kwenye mashirika kihutu wajipatie kiurahisi nafasi za kuweza kupata kazi. Hivyo kwa kina tutakwenda kumsikiliza Papa Clement ni namna gani aliweza kujisikia furaha kuweza kuandaa somo hili na kwenda kufundisha vijana. Na nikukumbushe tu kwamba Papa Clement sio mkaaji rasmi wa hapa mjini Baraka, japokuwa ni mtoto wa hapa mjini Baraka, lakini ametokea mbali ili kuja kusaidia vijana kuhusiana na swala hilo akiwa kwenye mikakati yake mingine. Vile vile tutakwenda kumsikiliza kiongozi wa vijana mjini Baraka, Metre Malembewe Kobo DEGAULE, atakwenda kuzungumzia ni namna gani vijana wamekwenda kupokea mafundisho haya ambayo yametolewa na mzee huyo ambaye amegobea kwa miaka mingi katika kazi hizi za mashirika ya kihutu.
Kwa majina ni Maître DEGAULE Malembe, président wa Conseil ba Jeunesse Villa Baraka.
Ndio. Asante sana. Siku za nyuma hapa tulikwenda kuongea na wewe kuhusiana na siku ya leo, labda wananchi na wakaaji wetu wangependa kufahamu leo imepitikana aje kadiri na ulivyosema.
Leo vraiment ilikuwa activité iliréussir à 110% parce que ilipita même nombre yetu kwa tuna prévoir tu recevoir leo ilipindukia. Nashukuru vijana wote wa jiji la Baraka na waombeni wakuwe na hii esprit ya kufa partage, kuongea na kutafuta majibu kwa makesio fulani fulani. Wakati tunabaita juu ya mazungumzo, waanze kuwa tayari kukuya tuongee tupate suluhisho juu ya maendeleo ya mji wetu wa Baraka.
Labda tena watu wangependa kusikia na kukumbusha thème ya siku ya leo ilikuwa basée juu ya nini ya kuita bajene bote.
Leo tulikuwa tunaongelea juu kupeana makazi kwenye shirika zisizokuwa za serikali wala ma ONG mjini Baraka na territoire yetu ya Fizi. Kwa tunaongelea namna gani wanapaswa kuwa wanaangaje vijana, sheria inaongea nini juu ya kupatia vijana makazi na nini kinapaswa kufanyika, na tukagusia gusia mambo fulani fulani, kosa ambazo wameshawahi ambazo mashirika huwa zinatumika wakati ya kuangaje, na tulialika ba responsable wa ONG ziko hapa mjini Baraka. Tunashukuru kwani wamekuwa wengi sana. Sur 100% kulikuwa mwa 85% ya ba responsable wa ONG tuliinvite na bo baliparticiper na balisikia malalamiko ya vijana, na imani ya kwamba mwaka huu wa 2025 batachange hali yao ya kufanya parce que ba jeune balikuwa trop franc, trop direct envers abo, na bashauriana wakamwambia jinsi wanapaswa kufanya.
Unahoza je, vijana je walipokea hili swala kwa furaha kubwa aidha ilikuwa ni namna gani?
Vijana walipokea habari yenyewe kwa furaha kubwa.
Lakini inabidi sasa sisi leo tunabakia na kazi kufuatilia malalamiko ya vijana ambavyo walivyoitoa katika huu mkutano, na nina imani ya kwamba tutakuwa tunaifuatilia na wenyewe wanaombeni kuwa wananiinforme wakati wote ile wakati kuko ma opportunité za kuplaider juu wapate makazi, sote tupiganishe kwa pamoja, kwani niko président lakini sina habari zote na siko censé kuwa na information zote zenye zinapitikana mjini Baraka. Naombeni wawe souple, wakuwe wananiinforme na pamoja tuko tunafanya hizo lutte, na tamani ya kwamba Mungu atasaidia na tutaendelea vizuri sana.
Neno lako la mwisho kwa vijana wote wa Vila Baraka.
Na washukuru, cha kwanza na washukuru kwa disponibilité yabo, paske walikuwa wengi sana kupita kipimo gisi tulikuwa tunapangilia, na hiyo nashukuru, ile inaonyesha kwamba wanaheshimu Conseil Urbain ya Jeunesse na wanaipenda, kwa sababu wakati hauheshimu Conseil Urbain ya Jeunesse hauwezi kuya non plus kwa invitation yao. Mais ya jeunesse kuya massivement leo juu ya kuparticiper ku séance ya leo, ile na témoigner amour na confiance yenyewe banapatia C.U.J. Na washukuru sana na Mungu awabariki.
Mimi naitwa Clement Liamba.
Ndio. Na tumekukuta hapa kusale ya Mamati ukiwa na wajene ba mingi. Unaweza kupenda kuambia jamii nini haiza wananchi wote ambao wanakufuata sasa, kulikuwa nini cha muhimu zaidi?
Gisi nilivyosema, mimi binafsi nilialikwa na shirika la au kikundi cha wa jeune C.U.J, c'est-à-dire Conseil Urbain de la Jeunesse ya ville ya Baraka, ili tuchangie tuzungumuze kuhusu mambo fulani fulani ambayo inatia changamoto na kutokuelewana kati ya wa jeune na mashirika ya kiutu ambayo inafanya kazi hapa territoire ya Fizi na kibinafsi hapa Baraka kuhusu mambo ya kupana kazi au ya recrutement.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa shabaha kubwa ambayo waliniita tuchangie mawazo, tupane mashauri kuhusu recrutement inafanyika namna gani, na pamoja na wewe jeune, pamoja na watu wa mashirika walikuwa ndani.
Ndio. Kulingana na vile ambavyo ulikwenda kuwasaidia na maswali ambayo walikwenda kuuliza, je, walionekana kweli kufurahia na hili swala la leo?
Kwa gisi mimi nilivyoona na niliona kwanza haja iko mingi ya kuendelesha mambo haya, mazungumzo kama haya kila mara, na walikuwa kweli wako intéressés na walifurahia sana kwa mafunzo, sio mafunzo kamili, ilikuwa kukumbushana jinsi gani watu wanaweza kuwa wanajicomporter wakati recrutement inaweza kuwa ilipita mubaya au ilipita mzuri au haikufurahisha, bila kufanya fujo, bila kugombana, ila kuelewana na kujua ile ambayo wamoja wamefanya wangefanya namna ingine ambayo tulisaidiana mawazo ingeepusha watu kukorogana na kugombana.
Ndio. Ndio. Tukiangalia zaidi sana muvile ya Baraka na muterritoire ya Fizi, ma ONG za mingi zinakuwa na batu sana be banatoka inje ki banatife hapa na ba résident ya hapa. Message yako ni nini juu ya zile ONG?
Mimi kwanza kufuatana na hiyo swali nilisema ya kwamba kufuatana na sheria ya Kongo haisemi ya kwamba recrutement local ni pourcentage hivi na recrutement yenyewe iko local ni pourcentage kadhaa. Au sheria ya Kongo haitofautishe recrutement local ku recrutement national. Sheria ya Kongo inaandaa tu, sheria ya Kongo inasema juu ya recrutement ya Wakongomani. Inapenda kusema Mkongomani anaweza kufanya kazi popote pale anajikuta iko na profile ambayo inahitajika. Ila nilisema ile kuna sheria zingine ambazo zinashawishi sana kurecruter localement. Ha? Kuna vipengele vingine katika sheria zingine ambazo vinashawishi sana wale ambao wanapana kazi kurecruter localement. Na hata mashirika yenyewe nyingi kabisa ilishakaelewa vile na ilishakaona ya muhimu ni kurecruter localement wakati wanapokuwa na profile yenyewe inahitajika. Kweli hapa Baraka mimi nawaza mbele na ile sheria nayo inaisema mbele ya kuwaza kwenda nje, kwenda huko Uvira, Bukavu, Goma, popote, wanapima kwanza kurecruter hapa. Wakishakosa ule ambao wanahitaji hapa pale, kweli wanaweza kwenda fasi nyingine, paske sheria pia inaruhusu hii.
Message yako ya mwisho kuba jeune chômeur be banamaliza masomo be abayakuwa na makazi?
Asante sana kwa hiyo ulizo. Message yangu ya mwisho ni kwamba kweli kazi ni ya muhimu sana. Kila mtu anapomaliza masomo anapenda atumike. Mimi ya cha muhimu naweza pendelea na kuomba au naweza omba jeunesse wakati yoyote ile inajikuta haina kazi, inaweza enda kuuliza kwenye zile shirika ya kwamba tunaweza kupata kazi namna gani. Ile shirika inaweza wafasiria gisi sheria zao za ndani zinaandaa recrutement. Unasikia? Inaandaa recrutement. Ili inaweza kuwa ya lazima sana, kwani kila shirika inasema mimi kwa kurecruter na recrutaka hivi na recrutaka hivi na recrutaka hivi, na wakati hana experience kweli, ile ni shida kubwa. Ile ambayo tunaweza kushauria ni wenyewe wa vijana kujiunga na vikundi vingine nao mashirika zingine, hata kama ni shirika kidogo, ni kazi. Kuwa kama vile ba volontaire mashirika inaweza kuwa volontaire mshirika fulani ya local, na ile experience yake ya volontaire inaweza kumulipa siku nyingine. Pia kwa mashirika niliwaambia kweli experience inafanya vijana wengi hawapati kazi. Je, wanaweza usiku kufanya kazi bidii kwa kupunguza miaka ambayo wanalomba ya experience. Mfano, wanataka kurecruter animateur, amwezi kulomba miaka 5, eh? Miaka 3 zile ni poste za kabambi ndio wanaweza kulomba zile. Kwa we, manake pale hamtapataka wafanyakazi wapya wenyewe wayatumika hata siku moja, lakini wanaweza kuangalia ulia kulomba poste ya animateur kulomba miaka 3, naomba mwaka moja, miezi 6, inaweza pia kusaidia wale wa vijana ambao wanatoka shule na kupata kazi.